Naam, mtazamaji wa TBC1, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha Kona ya Sheria, na leo hii Kona ya Sheria ikiangazia makundi maalum. Tutakumbuka kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Michakato inaendelea vizuri, Watanzania wengi wanazidi kutoa maoni yao, lakini pia tukaona leo ni zamu ya Watanzania wenye ulemavu ambao nao ni sehemu inayounda Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki mpaka kinakufikia mahala hapa, mimi naitwa Tuma Dandi. Karibu sana. Tuko na wageni kutoka maeneo mbalimbali katika mihimili au katika taasisi za serikali, na tuko naye hapa Benazita Maziku, yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Asante. Lakini pia tunaye Asha Mbaruku, yeye ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi. Karibu mama.
Asante sana.
Na hatimaye tunaye Gamaliel Mboya, huyu ni mtetezi wa haki za watu wenye ulemavu na makundi maalum. Karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana, asante.
Haya basi, tuanze kukimbia mbio zetu za marathon za kipindi hiki cha Kona ya Sheria. Leo hii tukiangazia kundi maalum la watu wenye ulemavu. Yamkini nianze na mheshimiwa kutoka Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais alipokea ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha hizi taasisi za haki jinai, lakini yamkini mimi na wengine wengi hatufahamu kwa undani wake hii haki jinai yenyewe ni nini. Labda tuanzie hapa.
Asante sana. Kwa ufupi, haki jinai ni usimamizi, utaratibu wa usimamizi na utekelezaji wa kisheria kuhusiana na masuala yote ya makosa ya jinai. Na usimamizi huo unaanzia katika hatua mbalimbali. Unaanzia kuna tangu kosa limetendeka, kukamatwa, kupeleleza, upelelezaji wa mashauri hayo, mtu analetwa mahakamani, usikilizwaji wa mashauri hayo. Katika kusikiliza mashauri kuna kutoa ushahidi, kuna kutoa vielelezo, kuna utunzaji wa vielelezo, lakini pia mpaka hatua ya usikilizwaji wa mashauri na mpaka hatua ya kutoa uamuzi au hukumu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mfumo ambao ni wa usimamizi ambao una vipengele mbalimbali ambao kuanzia muda ule ambako kosa limetendeka kabisa mpaka pale mtu anapokuja kupata haki yake, kama ni wa kushinda shauri ama kama ni wa kupata haki yake ya kifungo na kadhalika. Kwa hiyo ni hatua, ni mchakato mkubwa kama ambavyo nimeeleza.
Mrefu.
Ndiyo.
Sasa tuangalie makosa yenyewe ya jinai ni yapi, mawili matatu, ili hadhira inayotuangalia iweze kuelewa kwamba okay, kumbe nikitukana ni kosa la jinai, kumbe nikinyanyasa mtu ni kosa la jinai. Tuyaorodheshe kwa uchache wake walau tupate pa kuanzia.
Makosa ya jinai yako mengi sana, lakini nitaelezea tu machache kama mfano. Makosa ya jinai kuna kulawiti, ubakaji, mauaji, uhujumu uchumi, kutukana, ukeketaji, kutumia lugha ya matusi, lakini pia kuna wizi. Kwa hiyo kuna makosa ya aina mbalimbali ambayo ni ya kijinai. Kwa hiyo yako mengi, lakini nimeelezea hayo machache. Kwa hiyo makosa yote hayo ni makosa ya kijinai.
Na Mheshimiwa Maziku, kwa nini tuna dhima ya kufahamisha umma wa Tanzania kuhusu makundi maalum na mifumo ya kisheria?
Kwa nini ni muhimu Watanzania kujua kuhusiana na makundi maalum? Kwanza kabisa, ili wale watu wa makundi maalum wajue haki zao. Lakini sio hapo tu, wale wale watu wa makundi maalum wajue sheria zinasemaje, wapate namna ya kujua wanalindwa vipi na sheria, lakini pia nao wakivunja sheria, sheria inachukua mkondo wake au inafanya nini dhidi yao. Kwa hiyo ni muhimu ili ajue kwamba pale alipo mtu wa makundi maalum analindwa na sheria, lakini pia na yeye pia yuko chini ya nini? Yuko chini ya sheria. Na labda tu kwa ufupi ili watu wajue hao watu wa makundi maalum. Makundi maalum ni watu wa aina mbalimbali. Tunapokuja kuongelea makundi maalum, kuna watoto, kuna wajane, kuna watu wenye ulemavu, lakini kuna wazee. Watu wote hao ni watu wa makundi maalum ambao wanahitaji utaratibu maalum ambao utawawezesha kuhakikisha kwamba wanapata haki zao na stahiki zao muhimu, haki zao za kisheria.
Tumefanya vizuri kumuita hapa mtu wa ustawi wa jamii, dada yangu Asha Mbaruk, bila shaka huu ni uwanja wako kwenye masuala ya jamii. Huyu ni kwa tu namchokoza kidogo, lakini kwa mema, kwa heri. Utuambie kwa mapana haya kazi za ustawi wa jamii na jinsi tunavyoweza kufanya kuzihusisha pia na misingi na taasisi hizi za kisheria.
Asante sana. Kwanza, afisa ustawi wa jamii popote alipo, yeye ndio mwenye dhamana ya kushughulikia au kutoa huduma kwa hawa walioko katika makundi maalum. Uhusiano wa afisa ustawi wa jamii na tuseme mfumo wa haki jinai ukoje? Kwanza, afisa ustawi wa jamii kwenye kundi maalum ambalo mojawapo ni watoto, yeye ni afisa wa mahakama. Lazima awepo mahakamani popote pale ambapo mtoto ameshtakiwa kwa kosa lolote la jinai ambalo mheshimiwa ameyataja baadhi ya makosa. Lakini pia huyu afisa ustawi wa jamii katika watu wenye mahitaji maalumu au watu wenye ulemavu, yeye pia anaingia kwenye mfumo wa haki jinai kwa sababu anaisaidia mahakama kupata taarifa sahihi endapo mtu mwenye ulemavu ameshtakiwa kwa kosa la jinai. Aidha yeye ndo amefanya kosa la jinai, awe mtu mzima au awe mtoto. Kwa sababu ya mahitaji yao ni maalumu, basi huyu afisa ustawi wa jamii anakuwa mtu kati yeye na mahakama, kuisaidia mahakama kutenda haki. Yeye atakuja na taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa za uchunguzi wa kijamii kueleza chanzo kwa nini yeye amefanya kosa analotuhumiwa nalo, lakini pia kuisaidia mahakama kuiomba nafuu ya adhabu, apewe adhabu kulingana na hali yake, ili asipewe adhabu za kudhalilisha utu wake. Kwa hiyo hizo ni baadhi za kazi za afisa ustawi wa jamii haswa eneo la watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia huyu mtu mwenye ulemavu anawezekana ametuhumiwa kwa hilo kosa alilolifanya. Wakati huu anaendelea na tuhuma zake kabla mahakama haijamtia hatiani, ana mahitaji yake pia. Kwa mfano, ni mtu mwenye albinism, anahitaji labda mafuta yale maalum na kofia maalum, basi afisa ustawi wa jamii atawajibika kumpatia hizo huduma au kumuunganisha na watoa huduma ambao wanaweza wakampatia msaada ili aweze kuisimamia kesi yake mahakamani akiwa amepata mahitaji yake yote.
Vema kabisa. Haya, mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Kona ya Sheria, na leo hii tunaangalia mifumo ya kisheria na masuala ya haki kwa makundi maalum. Ni mwendee ndugu yangu, rafiki yangu Gamaliel Mboya. Umewasikiliza kina mama hawa washoka tangu wameanza kuzungumza, kwa nakuona tunatikisa kichwa. Watu wenye ulemavu wanasemaje kuhusu haki zao za kikatiba, za kisheria, za kijinai? Je, wanafahamu? Tuanzie hapo.
Kwanza nianze kwa kushukuru kwa sababu tunapopata fursa kama hii ya kuzungumza haya maswala ni kwanza ni elimu kwa jamii, kwa sababu jamii inapata kujua mambo yaliyopo. Na Kwa mfano kwenye haya masuala ya haki jinai ni sehemu ambayo hata mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu kifungu namba 13 unaelezea kwamba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wanatakiwa wahakikishe kwamba watu wenye ulemavu wanapata access to zile justice, kupata haki. Umeona? Na hii inahusisha kama mheshimiwa alivyozungumza, sio tu kwamba ameshtakiwa, hapana. Kwa sababu mtazamo mkubwa uliopo kwenye jamii ni pale ambapo haki jinai inaonekana kwa mtu tu aliyeshtakiwa, lakini hata aliyeshtaki. Kwa hiyo ule mkataba unazungumza kwamba mambo yote ikiwemo hata haki ya kutoa ushahidi, haki ya kusikilizwa, zile proceedings ambazo mheshimiwa amezungumza. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo masuala ya unyanyapaa na uelewa mdogo kwenye jamii, watu wengi wenye ulemavu hawana uelewa wa kutosha juu ya hizi haki zao. Na kwa mfano mambo makubwa ambayo watu wenye ulemavu wanakumbana nayo sana ni hata ule unyanyapaa tu ambao wanaupata kwenye jamii. Na unaweza kukuta hili likawa ni kosa, lakini kwa sababu tu ameona tu kabisa kumbe hichi ni kitu ambacho labda kinatokea, ndivyo anavyofanya hivyo, anakuwa na ule ujasiri wa kutosha wa kusimamia ile haki yake. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ninapongeza hizi juhudi hasa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kufikiria kwamba kuna mawanda mapana ya kujadili masuala ya haki jinai. Na sasa hata leo tunapata fursa ya kuzungumza masuala haya na kuyaangalia kwa kina. Je, kwa watu wenye ulemavu, je, wamefikiwa? Na hii ni hatua kubwa kwangu mimi ninaona, kwa sababu tunapozungumza inamaanisha hata watunga sera, watu wa ustawi, watu wa mahakama na watu wengine wa bunge, mihimili yote mitatu inavyoona, wanaweza wakaanza kuona changamoto ziko sehemu gani na vitu gani ambavyo vinaweza vikaboreshwa katika masuala ya haki jinai. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na bado kukujibu swali lako, bado uelewa ni mdogo. Yeah.
Bado uelewa ni mdogo. Hata katika wakati huu wa teknolojia, mitandao ya jamii, vituo vya redio ni vingi, televisheni nyingi, taasisi zinazotetea masuala ya watu wenye ulemavu ni nyingi. Hizi taasisi zinafanya kazi gani?
Taasisi zinafanya kazi, lakini nadhani mlengo au scenario hizi ni chache. Au saa zingine zinapotokea mtu kuliangazia lile swala ni inakuwa changamoto. Nitatoa mfano mdogo na nafikiri Mheshimiwa Naibu Msajili wa Mahakama unaweza ukaungana na mimi. Wakati wa kesi nyingi za mauaji ya watu wenye ualbino miaka ya 2010 hadi 2015, kulikuwa na kesi nyingi sana mahakamani. Na hizi kesi kwa sababu zilikuwa zinawahusisha hawa wahusika, kwanza baadhi ya kesi zilikuwa zinashindwa kufika mahakamani kwa sababu ya upotevu wa ushahidi. Sasa kama unavyojua, watu wenye ulemavu wana mahitaji mbalimbali. Na saa zingine unaweza kukuta ile hali ya mkandamizo kwenye jamii, mtu akitishiwa kwamba ukisema itakuwa hivi na hivi, unakuta watu wanaogopa kufanya nini, kusema. Kwa hiyo unakuta kesi nyingi hata mtu alikuwa akitishiwa anakosa ujasiri wa kusema kwamba nilitishiwa mauaji, wakati hicho kitu kama kinapata ushahidi wa kutosha kinakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikapata kufanyiwa zile proceeding kwenye mahakama. Na changamoto kubwa ambayo ninaiona ni kwamba huu uelewa unakuwa ni mdogo kwenye jamii, na hata mtu mwenye ulemavu akienda mahakamani, nazungumzia sasa ule upande kwamba kama amefanyiwa jinai, si ndivyo? Akienda mahakamani unakuta anakuwa hajui haki yake ni ipi. Kwa hiyo kulikuwa na kesi kadhaa ambazo unakuta mkurugenzi wa mashtaka alikuwa anatoa nolle prosequi, sio kwa sababu hakuna kesi, lakini ni kwa sababu tu kwa standard za kimahakama. Unajua mahakama inafuata standard fulani, una ushahidi, mtu anakuwa anahukumiwa au anakuwa na kesi ya kujibu. Kama hakuna ushahidi wa kutosha, hakuna kesi ya nini ya kujibu. Kwa hiyo unakuta kwa mfano Kulikuwa na madhaifu kwenye namna ya kuwaandaa wale mashahidi ambao walikuwa na watu wenye ulemavu, jinsi ya kujibu mahakamani, kwa sababu kuna namna pia unatakiwa uandaliwe kufanya nini, kujibu. Ukionekana unababaika, saa zingine unakuta ile kesi inafanya nini, inapotea. Kwa hiyo baadhi ya mapungufu ambayo tunaweza tukayajadili kwa kina na naweza nikayataja, mfano kama hiyo mtu mwenye ulemavu anapokuwa na kesi, either ameshtakiwa au amefanyiwa ukatili au amefanyiwa kosa la jinai, ni kwa kiasi gani anapata usaidizi wa kisheria wa kumsaidia ili aweze kusimama mahakamani na akazungumza kwa vile viwango ambavyo vinafanya nini, vinatakiwa. Tunafahamu kesi zingine ambazo mtu anakuwa na wakili wake, sio? Kwa hiyo anakuwa trained kwamba bana, sikiliza, ukienda pale ukiulizwa hivi jibu hivi, ukiulizwa hivi jibu hivi. Sasa kwa upande wa watu wenye ulemavu, akienda kwenye hizi haki jinai, kwenye vyombo vya haki jinai, je, anasaidiwa? Kwa mfano nipongeze serikali na bunge walitengeneza, nafikiri mwaka 2019 walitengeneza kanuni, nafikiri mtaalamu unaweza kutusaidia, inasema judicature ya proceeding, law proceedings juu za ni G namba 110 ambayo inaelezea namna ya kuendesha kesi kwa watu wenye wa makundi maalum, vulnerable groups. Imetolewa ile na inaelezea vitu vya kufanya. Sasa kwa mfano huu usaidizi wa kisheria, je, wanaupata? Alafu kwenye mahakama hiyo proceedings imeelezea kwamba mtu mwenye ulemavu hasa asiyeona na viziwi wapewe usaidizi wanapofika mahakamani. Lakini kesi haianzii mahakamani. Kuna vyombo huku chini vinaanzia huku chini. Kwa mfano kama polisi, sio? Je, kwa mfano mtu mwenye uziwi ameshtakiwa akapelekwa pale polisi. Kwenye hivi vyombo huku polisi, je, kuna zile instruments za kumsaidia? Lugha ya alama ipo? Kwa sababu kwenye mahakama wamezungumza vizuri kabisa kwamba mahakama itatoa gharama za mtafsiri wa lugha ya alama. Lakini huyu ameenda pale counter polisi pale Oysterbay, au ameenda Stakishari ameshtakiwa kule. Pale kwenye ile counter wana uwezo wa kutafuta mtafsiri wa alama, au kwamba aliyeshtakiwa huyu ni mtu asiyeona, sio? Je, kuna usaidizi wa lugha ya Braille anavyoandika ushahidi? Je, kuna namna ambavyo zinataipiwa aweze kusoma kwa hakika kwamba kilichoandikwa ndicho hicho? Kwa kuna maeneo fulani fulani ambayo tunavyopata fursa ya kuzungumza kama hivi yapo, na pia kuweka uelewa. Mama hapa amezungumza umuhimu wa afisa ustawi wa jamii, na ni kweli serikali imesaidia kuweka hizi gender desks kwenye vituo vya polisi. Lakini swali labda utanisaidia, je, hizi gender desk, wale watu waliopo kwenye lile dawati wana ufahamu wa kutosha au uelewa wa kutosha wa namna ya kudili na scenarios ambazo zinakutana zinazohusiana na watu wa makundi maalum? Wanaweza wakawa wako vizuri sana kwenye masuala ya jinsia, si ndivyo? Lakini anapoenda pale mtu mwenye, kwa sababu pia changamoto nyingine au uhalisia nyingine ni kwamba masuala ya ulemavu ni broad. Wengi tunaona huu ulemavu Mawanda mapana, ndio.
Mawanda mapana.
Wengi tunaona huu ulemavu unaoonekana kwamba bwana Dandi pale amekaa kwenye kiti au mtu ametumia magongo, si ndivyo? Lakini kuna watu wenye intellectual disabilities.
Tuishie hapo.
Yes, wanasaidiwaje?
Ihifadhi hapo, nitarudi baadaye ili pointi ya Mheshimiwa Naibu Msajili isipotee ulipogusia masuala ya wakalimani wa lugha ya alama. Tujiridhishe kwamba kama kweli hiki kitu kipo. Sijawahi kwenda mahakamani kwenye kutoa ushahidi au kufanya nini, lakini kwa kuwa tuko na mtu wa mahakama hapa ni mahala pake. Mheshimiwa Naibu Msajili, hii changamoto ya kimawasiliano kwenye mifumo ya taarifa hasa kwa viziwi, yamkini mmepata kesi nyingi tu au mashauri mengi ambayo yanahusisha watu wanaohitaji ukalimani wa lugha ya alama. Karibu.
Ni kweli kabisa. Yamekuwepo mashauri mbalimbali mahakamani ambayo yanahusisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Wenye ulemavu ya changamoto ya uono, wenye changamoto ya kusikia, wenye changamoto ya kuongea, mpaka wenye utindio wa ubongo.
Changamoto hiyo mahakama imeshalifanyia kazi. Ukiangalia kupitia Mheshimiwa Jaji Mkuu alitunga kanuni, yani gazeti la serikali namba 110 2019. Lakini pia mwaka huo huo ukatungwa mwongozo wa uendeshaji wa mashauri ya watu wenye ulemavu 2019. Ukiangalia huo mwongozo na kanuni hizo zimeweka wazi kabisa kwamba mtu mwenye ulemavu anapokuwa na shauri mahakamani, kwanza shauri hilo lipewe kipaumbele. Kwa hiyo linamulikwa toka linapofunguliwa. Lakini yule mwenye ulemavu pia apewe ule msaada unaotakiwa ili aweze kupata ile haki. Lakini pia anapokuwa na hilo shauri apate mtafsiri. Kwa mahakama inafanya nini? Mahakama haiko peke yake, haiko kisiwani. Mahakama inafanya kazi kwa mjibu wa misingi ya kanuni na taratibu na sheria, lakini pia mahakama inashirikiana na wadau. Na kwa kuzingatia hilo, kuna taasisi mbalimbali za kiserikali ambazo zina wataalamu wa kutafsiri lugha, wanaotafsiri. Kwa hiyo kwa sababu mahakama ina ushirikiano na wadau, kwa hiyo huwa inawachukua wale wataalamu kutoka katika taasisi hizo na wanafika mahakamani kwa ajili ya kutafsiri. Kama ni mtu mwenye changamoto ya kuona, analetwa mtaalamu ambaye anajua kabisa taratibu na ana utaalamu kwa wale ambao hawaoni. Kama changamoto ya kusikia au kuongea, basi anakuja mtaalamu ambaye ana uelewa mpana katika uelewa mpana wa namna ya kuwasiliana na watu wenye changamoto ya namna hiyo. Na mahakama ndiyo inayolipa gharama za mtafsiri huyo. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa watu ambao wana ulemavu, changamoto hiyo kwa mahakama inafanyiwa kazi kabisa na inatatuliwa, na yako mashauri mengi ambayo yameshasikilizwa na yametolewa uamuzi, lakini pia hata yanayoendelea yanaendelea kwa utaratibu, na hiyo ni kwa nchi nzima kuanzia mahakama za mwanzo. Kama anapojitokeza mtu mwenye ulemavu, utaratibu ni huo huo ambao analetwa kutoka taasisi za hao wataalamu na analipwa na mahakama. Kwa hiyo awe ni mahakama, amekwenda mahakama za mwanzo, mahakama za watoto, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi, mahakama kuu, mahakama za rufaa. Yaani kila anapofika katika mahakama anapata haki yake na utaratibu wa kumwangalia unakuwepo. Lakini pia anapokuwa ametafsiriwa, ametoa ushahidi umetafsiriwa, hata wakati ule wa kutoa hata hukumu, kanuni ziko wazi kabisa, zimeelezea itafsiriwe kwa ule utaratibu wa nukta nundu na ndani ya siku 30, na ndicho kinachofanyika mahakamani. Na nyie wote naamini ni mashahidi kwamba bahati nzuri nyie mmesema hamjawahi kufika mahakamani, lakini walioweza kufika mahakamani wamepata hiyo huduma. Na mahakama yani kati ya vitu ambavyo mahakama inavipa pia kipaumbele na imedhamiria. Ukiangalia maono ya mahakama ni haki kwa wakati na sawa kwa wote. Kwa hiyo inaposema haki kwa wakati na sawa kwa wote, ni wote bila kujali mtu ana changamoto gani aweze kuhudumiwa.
Sawa, tuna kama dakika 2 hivi tupokee simu hapa kupokea mawazo ya watu wengine wanaotutazama ili kukifanya kipindi kwa jumuishi. Lakini nije kwa dadangu Asha Mbaruk. Gamaliel Mboya hapo alielezea yale madawati yamekaliwa na watu wenye weledi. Nadhani hili ni la kwako.
Yeah. Madawati yale tunamaanisha madawati ya polisi ya jinsia. Ndani ya dawati la polisi, mdau wa kwanza ni yeye polisi dawati, ambao wanapata mafunzo maalumu ya namna haswa eneo kubwa la masuala ya ukatili wa kijinsia. Na pia baadhi wanapata mafunzo ya masuala ya watu wenye ulemavu.
Wao wanatumaini sana wasaidiwe na maafisa ustawi wa jamii, ambao kwa sasa kuna ongezeko kubwa la ajira la maafisa ustawi wa jamii kwa mikoa hii ambayo ni mikubwa. Tuna maafisa ustawi karibu kata zote kwa baadhi ya mikoa, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Dodoma, karibu kata zote. Kwa baadhi ya mikoa wilaya zote au halmashauri zote tuna maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo mtu wa dawati anapopata shauri au mtu mwenye ulemavu ameshtakiwa au ametendewa na wanaona wao hawawezi kumudu kuwasiliana naye, basi mtu wa dawati ana mawasiliano ya moja kwa moja na afisa ustawi wa jamii wa halmashauri, ambapo yeye afisa ustawi wa jamii wa halmashauri anajua wadau gani ambao wanashughulika na masuala ya watu wenye walemavu. Lakini pia tuna vyama vya watu wenye walemavu ambao vinapatikana karibu maeneo yote nchini. Pia nao hao ni wadau ambao wanafanya kazi moja kwa moja na serikali kupitia idara za ustawi au kupitia halmashauri zetu au kupitia vituo vyetu vya polisi. Lakini bado uelewa, tunaendelea kutoa elimu. Kwa mfano leo hivi tunaambia mtu yoyote mwenye ulemavu popote pale alipo, anapofanyiwa kosa lolote la jinai au anapofanya kosa lolote la jinai, akumbuke kwamba watu wapo wa kumsaidia, wakiwepo maafisa ustawi wa jamii, lakini pia vyama vya watu wenye ulemavu. Kama pia Mheshimiwa Maziku alivyosema, mfumo wetu wa haki jinai mahakamani, mmoja wa mdau wa mahakama ni afisa ustawi wa jamii, hususan kwenye eneo la watoto. Kama kuna mtoto mwenye ulemavu katika mahakama za watoto au mahakama nyingine yoyote, pale mahakama mara moja inamtaka afisa ustawi wa jamii atoe huduma stahiki kulingana na hitaji la mtoto au mtu mwenye ulemavu, kwa sababu mahitaji ya watu wenye ulemavu yanatofautiana, kwa sababu pia aina za ulemavu pia zinatofautiana. Lakini pia ukiangalia idadi ya wahalifu walemavu sio kubwa, sina figa, sio mtu wa figa, ila sio kubwa ukilinganisha na wao kufanyiwa makosa. Mfano ametoa kiongozi wa wakati ule wa mauaji ya watu wenye albinism. Kwa hiyo wengi wameuliwa wao, lakini wao wachache kufanya makosa, lakini haimaanishi hawafanyi. Wapo, na pia tunakutana nao hata watoto wenye ulemavu wanaokezana na sheria wapo, japokuwa ni wachache.
Baadaye nitakuja kuuliza kuhusu wale watoto ambao wanakimbiwa na baba zao kwa sababu tu wamezaliwa na ulemavu.
Hata mama wanakimbia watoto.
Hakika, lakini kina baba wanaongoza kitakwimu. Haya, mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Kona ya Sheria, na leo hii tukiangazia ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai, lakini tunaangazia makundi ya watu wenye ulemavu. Wakati wowote simu zitapaswa kuanza kuingia, lakini pia kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja na pia tuko mbashara kwenye mitandao ya kijamii ya TBC Online. Simu ni 0752 01 50 30. Narejea tena na 0752 01 50 30 kama inavyoonekana katika televisheni yako. Karibuni kwa maswali. Unapouliza swali jitahidi sana kushusha sauti ya televisheni yako ili tusikilizane vizuri, lakini pia uulize swali kwa ufupi ili watu wengi zaidi wapate nafasi ya kusikiliza au kutoa maoni yao. Haya. Hello.
Nimeshashusha. Halo.
Habari ya saizi?
Salama tu, za kwako?
Ni nzuri, ni nzuri. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Hapa unaongea na Jafari Hussein kutoka wilaya Kondoa, mkoa Dodoma.
Habari za Kondoa, Jafari?
Asante, ni nzuri tu.
Swali lako linaelekea wapi kati ya hawa watatu?
Aisee, swali langu linaelekea moja kwa moja kwa kuhusu kwa walemavu.
Karibu.
Asante sana. Mimi mmojawapo hapa, mimi naitwa Jafari Hussein Lubuva, narudia neno hilo. Natokea Kondoa.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe ni mlemavu wa kukatika vidole viwili vya mkono wa kushoto. Sasa katika hali ya kukatika vidole vya mkono wa kushoto tulikuwa katika mambo ya kijeshi, lakini kwa kweli katika hii hali ya ulemavu, walemavu wanapopata ajali Tunanyanyasika kwa namna moja au nyingine. Sisi tunaonekana hatuna thamani na hatuwezi kufanya kazi sekta zozote zile za wizara za, yani sekta zozote za serikali, hatustahili sisi kufanya kazi kama walemavu. Kwa sababu mimi niliingia JKT nikiwa na vidole vyangu timamu 10, lakini baada ya kupata hili adha na viongozi wangu walijitahidi na nilienda katika kikosi cha jeshi 833 Arusha Oljoro, na nikawa niko ndani ya ajira, lakini kiongozi wangu binadamu kama mimi kwa matakwa yake ambaye ni kiongozi, kwa sababu anasimamia kile kikosi, alinitoa kwa fitina zake, akadai mimi siwezi kukaa na walemavu. Na niliondoka pale nikaambiwa nenda makao makuu ya jeshi MMJKT Dar es Salaam.
Haya,
Nilienda mpaka MMJKT kuhusu kwenda kupewa barua, lakini walienda wakanitelekeza kule. Sikupewa barua yoyote, nilifuatilia kadiri, wakasema sisi tunakurudisha, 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 tunakurudisha. Mpaka leo hii bado mimi nateseka na familia. Na hapo ukiangalia mimi mikono kama huu, vidole vilikatika viwili, nitafanya kazi gani? Na ninapofanya kazi za kilimo mara nyingi mkono unauma. Sasa hiyo serikali yetu inatusaidiaje kama sisi walemavu? Kwa sababu kitu hiyo inapoongeleka kuhusu walemavu, sio mtu mmoja au sio watu wawili, kwa sababu watu wanapata ulemavu. Mtu huyu hajapenda kupata ulemavu, lakini tunashindwa kusaidiwa katika namna moja au nyingine.
Tuna jopo la wataalamu hapa, utasikiliza majibu yao sasa hivi.
Hilo ndio ombi langu kubwa, ili hebu tuangaliwe kwa jicho la tatu. Serikali yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye ni msikivu na mtoto ni mtu wa watu, aweza akatuangalia.
Asante ndugu Jafari, tuna wataalamu hapa watakujibu hivi punde.
Nashukuru sana. Hebu naomba bwana tupatie ufumbuzi angalau hata kama ni kazi ndogo ndogo tuweze kupata tu, tunajipatie kipato.
Asante Jafari kutoka Kondoa. Haya, tunasubiri simu nyingine kama au tupokee simu na kupokea majibu. Karibuni, karibu mheshimiwa. Nianze na mtu wa mahakama, alafu mtu wa jamii naye atakuja kutoa mawazo.
Nashukuru kama unavyojua kwamba
Ngoja kidogo, kuna simu nyingine. Hello. Hello. Haya, alikuwa hajajiandaa vizuri. Karibu.
nashukuru na kwa sababu tuko hapa na mtu wa maendeleo ya jamii ambao wanahusika kabisa kabisa kuangalia jamii kuanzia kule uwandani mpaka na kuangalia ni afua gani mbalimbali ambazo wananchi wanapaswa kupewa, wakiwemo watu wenye ulemavu. Naamini anaweza akalielezea zaidi kuhusiana na afua mbalimbali zikiwemo kama huyu anayelalamikia kwamba alifukuzwa alikuwa kazini akakatika mikono amefukuzwa.
Dada Shahiri, tulipaswa tulifanyeje? Alipaswa, hatua ya kwanza kabisa alipaswa afanyeje?
Hatua ya kwanza, yeye anadai malipo kwa mwajiri wake kwa sababu ameumia kazini.
Tuna simu eh? Ngoja kidogo dada Asha, tuna simu. Hello. Hello.
Habari
Hello, habari?
nzuri, habari yako?
Ni nzuri. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa jina naitwa Musa Kishome, niko Korogwe.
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 Rudia jina.
Mimi Musa Kishome,
Hatulipati vizuri jina lako ndugu yangu.
Musa Kishome, Musa Kishome,
Okay. Haya. Kishombe.
niko Korogwe. Kishome,
Kishome.
niko Korogwe.
Sawa.
Mimi nazungumzia swala la ulemavu.
Karibu.
Nasikia mmesema mahakamani. Je, huku serikali za mitaa mfano, kwa sababu mtu anaweza akawa na migogoro kwenye vijiji, kuna baraza, mabaraza ya kata. Je, kwenye vijiji huku mtu mlemavu labda amezomewa shamba, anaenda kwenye baraza la kata, kuna wasaidizi vipi pale watu walemavu?
Mabaraza ya kata.
Kwenye serikali za mitaa, mabaraza ya kata, serikali za mitaa, mtu inawezekana ametoka anaenda kwa mtendaji wa mtaa, lakini mlemavu pale anaanza kusaidiwaje? Watu wa alama wa pale wanapatikanaje?
Masuala ya ardhi.
Kwa sababu mpaka kwa sababu hizo swala linaanzia wilayani. Je, huku kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye mabaraza ya kata, hao watu wasaidizi wa watu wa ulemavu wanapatikanaje? Swali langu ndio hilo.
Watu wa alama wanapatikanaje?
Kuanzia huku chini, serikali za mitaa, mabaraza ya kata ya ardhi.
Sawa, tumekusikiliza. Utajibiwa hivi punde. Sawa. Haya, tunaendelea dada Asha Mbaruku.
Na nitalijibu pamoja na hili la wanapataje msaada huko kwenye kata.
Sawa.
Huduma zetu za makundi maalumu ambazo zinatolewa na watu wa ustawi wa jamii wanapatikana hapo kwenye kata. Kata ambazo zina maafisa ustawi wa jamii unamkuta yupo kwenye kata. Kata ambazo hazina maafisa ustawi wa jamii, afisa ustawi wa jamii utamkuta kwenye halmashauri husika. Pale kwenye halmashauri husika sasa, yeye afisa ustawi wa jamii ndio anatenga ratiba yake, ni utaratibu gani atawaona watu ambao kata zake hazina maafisa ustawi wa jamii. Mara nyingi wanatenga siku, labda Jumatatu ni kata, Alhamisi ni mahakama, Ijumaa ni ofisini. Kwa hiyo hawa watu watawapata huko, watu wa msaada. Lakini pia kule kwenye kata tuna watu wa msaada wa kisheria ambao kama ni swala linahusiana na sheria, mtu wa msaada wa kisheria atamsaidia huyu mtu mwenye ulemavu na mtu mwingine mwananchi yoyote wa Tanzania aliyoko pale alipo. Lakini pia huyu wa Kondoa ameumia kazini. Taratibu za ajira zinasema mtu anapoajiriwa kazini kuna utaratibu wake wa kufuatwa. Baada ya kupata matibabu kuna fomu atazijaza. Tuna maafisa kazi ambao wapo, labor officers, wao wanashughulikia masuala ya watu walioumia kazini. Lakini tayari ameumia, amekuja kuwa ni mtu mwenye ulemavu, ana mahitaji sasa mengine ya ziada. Lile la masuala yake ya mafao na mwajiri wake litashughulikiwa na afisa kazi, lakini ile la swala yake la hali ya ulemavu, sasa afisa ustawi wa jamii hapo Kondoa anakoishi muhusika, yeye atafanya tathmini ya kina kwa kufanya mahojiano na huyu mtu mwenye ulemavu, huyu muhitaji, kuona kwamba yeye anahitaji nini. Atatathmini kuona mahitaji na uwezo alionao na ni huduma ipi anatakiwa kufanyiwa ya haraka na huduma ambayo sio ya haraka. Huduma za haraka ni pamoja na huduma za matibabu, lakini pia huduma nyingine ni pamoja na labda na kupatiwa nyenzo au kuunganishwa na mitaji. Tunazo ofisi za maendeleo ya jamii ambao wao wanasimamia kutoa mitaji au huduma za kifedha ambazo hazina riba.
Tuna simu nyingine inaingia. Hello. Hello. Hello, hello. Haya, naona amekatika. Kuna nyingine inakuja. Hello. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri tu, habari za studio?
Ni salama. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ruga Antidius, niko Kibaha Mwenda Pole.
Nani?
Ruga Antidius, niko Kibaha Mwenda Pole.
Karibu kutoka Kibaha Mwenda Pole.
Asante. Mimi bwana, ushauri wangu uko kwenye swala la walemavu.
Karibu.
Asante. Yaani kiukweli, kusema ukweli, sio serikali tu ambayo inawanyanyapaa tu walemavu, hata sisi wenyewe kwenye swala kwenye familia wapo ambao wananyanyapaa walemavu kiasi kwamba hata hawezi kumwajiri mlemavu kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo. Sasa inatakiwa kwanza serikali itengeneze mazingira ya hawa watu kwa ajili ya kusaidiwa, hata kwanza kwenye jamii, kwanza jamii yani wapatie kwanza ajira, hata kama serikalini ajira haziwezi kupatikana au hawezi kusaidiwa. Sasa na sisi ambao tuko nao hawa watu mitaani tuweze kuwasaidia wapate ajira, sio kwamba unamtafuta mtu ambaye hana swala la ulemavu ndio naye mwajiri. Sawa, wanaweza kufanya kazi za dukani, wanaweza kufanya kazi za ndani, lakini sasa kwa sababu ya ulemavu wao ndio maana wananyanyapawa. Sasa serikali kwanza iwatengee kwanza utaratibu wa watu wasikizwe, yani wasikilizwe, wajulikane kuwa na wao wanaweza kufanya kazi yoyote hapa Tanzania na nje ya Tanzania, wanaweza kupata ajira yoyote ile na wakafanya kazi. Kingine, serikali watengenezee mazingira ambako wanaenda kupata huduma hospitalini, serikali za mitaa, ofisi yoyote ile au sekta yoyote ile, watengenezee mazingira, kwa sababu kuna mwingine mlemavu akifika sehemu ya huduma anashindwa namna gani ya kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kupata huduma. Sasa unakuta ofisi nyingine ina ngazi ngazi, lakini hakuna miundombinu mizuri ya kuweza kuwatengeneza, ya kuweza kuingia kabisa moja kwa moja ofisini. Kwa hiyo ushauri wangu ni serikali kwanza watu waangalie kwa jicho la pili, na wao pia ni wanabinadamu kama sisi ambao tumekamilika. Kwa hiyo na wao wana haki ya kupata kile ambacho wanastahili kukipata. Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Maziku, naibu msajili wa mahakama, kumnyima mtu ajira ni kosa la jinai?
Hapana, sio kosa la jinai kumnyima mtu ajira, lakini hayo ni
Kama amefanya ametahiniwa na nini, baadaye wakamreject kutokana na ulemavu wake. Ngoja tupokee simu kwanza kidogo. Hello. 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 Nadhani yuko mbali na simu huyu.
Habari za saizi?
Aha, salama, karibu ndugu yangu.
Halo, habari za saizi, habari za kazi.
Ni salama, tunaongea na nani kutoka wapi?
Ongea na Maulidi Mlao, niko Dar es Salaam.
Maulidi. Karibu.
Mimi nilikuwa Maulidi Mlao kutoka Dar es Salaam.
Naam. Hello Maulidi.
Mimi ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi, ni principal social worker, nimestaafu.
Punguza kidogo sauti ya televisheni yako.
Mimi ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi.
Afisa ustawi mwandamizi. Maulidi.
Sasa naomba nichangie hilo swala la huyu mlemavu wa vidole.
Ehe, karibu. Ndio.
Nashukuru sana kwamba huyu afisa aliyotoa jibu hapo amegusia swala muhimu, lakini naomba niongeze kwamba
Hausikiki vizuri, usisikilize kwenye TV, sikiliza kwenye simu yako. Punguza sauti ya TV yako. Maulidi. Tulikuwa tunasikilizana vizuri lakini naona masuala ya mtandao, teknolojia.
Ulikuwa umesema kwamba kumnyima mtu ajira, je, ni kosa la jinai?
Nilikuwa nimesema
Hilo sio kosa la jinai, isipokuwa ni kumnyima mtu haki yake ya kufanya kazi, kwa sababu tunapokuja kwenye ile haki za kibinadamu kuna haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi, haki ya kuhudumiwa na haki ya kutofanyaje, ya kutokubaguliwa. Kwa hiyo anaponyimwa kazi kwa sababu tu yeye ni mlemavu, ina maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema inataka kwamba inasema mtu asibaguliwe kwa sababu ya hali yoyote ile, kwamba iwe ni nini, haki sawa kwa wote. Kwa hiyo ile ni kumnyima haki yake, kwanza haki ya kuajiriwa, lakini pia kumbagua mtu. Nani, katiba hiyo hiyo, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mtu asibaguliwe. Kubaguliwa, kutokubaguliwa ni haki ya mtu. Kwa hiyo kama ambavyo mwenzangu amesema, huyo ambaye alikuwa kazini amefukuzwa, kwa ule utaratibu wa kupata huduma za masuala ya ustawi wa jamii ni kama alivyoelezewa, lakini bado ana nafasi ya kufata taratibu za kisheria. Kuna maafisa kazi kama ambavyo amesema kwamba akawaone wale maafisa kazi awaelezee ili wampe utaratibu maalum. Lakini pia jeshini, amesema alikuwa anafanya jeshini. Jeshini wana utaratibu maalum wa namna ya kushughulikia masuala yanayokuwa yamejitokeza. Kwa hiyo afate hizo taratibu zote, ule utaratibu wa kijeshi, lakini pia aende kwa maafisa kazi ambao wako katika kila mkoa wapo, ili aweze kufanyaje, aweze kuelezea, na kwa sababu kila mahali pia na tayari yuko katika kundi maalum, katika kila mkoa kuna watoa huduma wa msaada wa kisheria. Ukiangalia kwenye kila mkoa kuna wale wasaidizi, wasajili wasaidizi wa msaada wa huduma za kisheria, lakini pia kuna paralegals wapo pia maeneo ya huko, lakini kuna NGO mbalimbali. Kwa yeye aende, ukienda kwa mkuu wa mkoa kuna wale wasaidizi, wasajili wasaidizi wa huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo anaweza pia akafika pale akawaelezea ili waweze kumpa ile huduma ya msaada wa kisheria wa namna gani aweze sasa kufungua nini shauri lake. Hilo linakuwa ni mashauri ya ajira na kazi. Kwa hiyo hawezi akafata mkondo wa kijinai, hapana.
haingii huko.
Atafata mkondo wa ajira na kazi ili aweze sasa kupeleka shauri lake katika yale kuna yale mabaraza ya kazi yale.
Sawa.
Kwa hiyo apeleke shauri lake ili waweze kusikiliza na kutoa nini Na kutoa uamuzi kwamba baada ya kusikiliza, je, kile kitendo cha kumfukuza kazini, je, kilikuwa na uhalali ama hakikuwa na uhalali? Wao sasa ndo watakaoweza kufanyaje kutoa uamuzi. Lakini kwa sababu ni mtu ana ulemavu, ana changamoto ya ulemavu, na kuna wale wanaotoa msaada wa kisheria, awafikie ili waweze kufanyaje, waweze kumshauri. Na kuna nyaraka ambazo zinakuwa zinatakiwa wamtengenezee nyaraka ambazo wataweza kupeleka, halafu sasa aende katika mabaraza hayo ya kazi, ajira na kazi kwa ajili ya shauri lake.
Bila shaka umetuelewa ndugu yetu wa Kondoa. Tuna simu nyingine kabla hatujazungumza kitu kingine ambacho kitakuwa kinaelekea kwenye ukingo wa kipindi chetu. Hello. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Ni nani kutoka wapi?
Unaongea na James kutoka Mafinga, Iringa.
Habari ya Mafinga.
Huko salama kabisa.
Sawa, ongea kwa ufupi sana kuhusu swali lako.
Asante. Mimi nilikuwa na maoni kidogo.
Ndio.
Ndio, mimi ni mfanyabiashara kidogo, natembea tembea katika vijijini. Kwa naomba chama cha walemavu kiongeza kidogo mabalozi katika vijiji pembezoni, maana nakuta kuna baadhi ya walemavu wanahangaika sana, wanakosa, hawaelewi hata kusema kuna chama na nini, yani kama wanakosa wanakuwa wametupwa sana.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo kidogo wangeongeza mabalozi kwenye vijiji pembezoni sana, maana unakuta na albino ile asubuhi unakuta wanaenda shuleni, ngozi zao wanakosa mafuta, wanaumia. Kwa hiyo nahisi hawajafikiwa bado. Kwa hiyo wangepanua kidogo wigo ili ufike sana pembezoni.
Kuna mtetezi hapa wa haki zao atazungumza sasa hivi, au ujibu kabisa Gama?
Asante.
Nadhani changamoto kubwa ni hamasa na mwamko wa utetezi wa haki za watu wenye ulemavu. Na saa zingine kwa mfano hata kama yeye huyu bwana wa Mafinga anaitwa Jesse nafikiri, nadhani unajua unapoona tatizo wewe ukianza kuwa balozi unaweza ukaweka na hamasa na kwa watu wengine. Kwa hiyo hata ukiangalia, unajua mada yetu ilikuwa ni masuala ya haki jinai, lakini ukiangalia hata jinsi ambavyo watu wamechangia, wamegusia na mambo mengine. Sasa hii inaashiria ule ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa kwanza kabisa ni kuona namna gani tunaongeza hamasa ya watu kuweza kuzungumzia na kujihusisha.
Tuna simu nyingine, Gamaliel.
Yes.
Halo.
Halo.
Habari ya kwako?
Ni salama, habari za hapo studio?
Ni nzuri. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Mimi ni sauti ya Paulo Mpelele, napiga simu toka kijiji cha Saraka huku Magu, Mwanza huku.
Magu, karibu Paulo.
Asante, asante. Mimi kama mimi
Swali lako liende kwenye point ya haki jinai.
Ndio.
Karibu.
Kwa mfano kwa upande wa vijijini, mfano sisi huku tuliko huku, unakuta walemavu, unakuta ni vijana wadogo au ni watu ambao hawajawa na umri mkubwa. Unakuta sasa na wazazi wao wengi wao hawana elimu vizuri kuhusu namna ya kuzipata zile haki za nini za mtu kama ni mlemavu. Kwa mfano unakuta labda mama mtoto wake anakatiliwa. Sasa mtoto amekatiliwa, lakini yule mama hana elimu vizuri ya kusema kwamba huyu mtoto anachofanyiwa hiki naweza nikapeleka sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba wapanue wigo, wafikie hadi vijijini huku kwa ajili ya kuwaelimisha kwanza wazazi wa hawa watoto, kwamba wazazi wakishapata elimu basi watapata namna kwamba kitendo fulani kikifanyika basi naweza nikaanzia hii ngazi hii hapa na hii hapa na nikapata suluhisho kuhusu au nikatatua tatizo la mtoto wangu. Hilo tu.
Asante sana kutoka huko Magu. Darasha Mbaru, kutujibie hili lakini pia tuunganishe na lile la nilikuwa nimesema kwamba ningekukaribisha uje uzungumze kuhusu wale watoto ambao wanakimbiwa na wazazi huku wanawacha na ulemavu, haki zao za kijinai ni nani anapaswa kuzitekeleza?
Asante sana. Asante sana kutoka Magu. Hawa wazazi, cha kwanza, hatua ya kwanza, mtoto yote anapofanyiwa ukatili Wanatakiwa waripoti polisi. Kwa kuwa vituo vya polisi tunavyo nchi nzima, tunaamini kabisa kwamba haki yao itatendeka. Kwa hiyo tunawatafadhalisha waripoti polisi. Wakifika polisi, maafisa ustawi wa jamii watatafutwa popote walipo. Mfumo wa kushughulikia mashauri ya ulinzi na usalama wa mtoto unamtaka polisi awasiliane na afisa ustawi wa jamii endapo ana mtoto aidha ametendewa au ametenda yeye kosa lolote la jinai. Kutokana na muda, ngoja niingie na hili ambalo wababa wanaotelekeza watoto wenye ulemavu. Utelekezaji wowote ni jinai. Narudia, utelekezaji wowote wa watoto ni jinai, awe ni mwenye ulemavu au ambaye hana ulemavu, kwa sababu sheria ya mtoto inamlazimu mzazi kumtunza mtoto wake. Madhali umeamua kumleta duniani, hauna namna ya kukwepa kumtunza, na sheria haijali una kazi au hauna kazi, wewe una jukumu la kumtunza na kumlea mtoto. Sasa akiwa ni mtoto mwenye ulemavu, hali inakuwa mbaya zaidi kwa wewe mtelekezaji, kwa sababu kwanza umemtelekeza mtoto, pili umemtelekeza mtoto, yeye ana mahitaji maalumu, mahitaji yake sio sawa na mtoto wa kawaida. Kwa mfano, ana haki ya kusoma, lakini anasoma shule, saa zingine anahitaji vifaa maalumu vya kusomea, anahitaji vifaa labda vya kusikilizia, vya kumsaidia kuongeza uono, vifaa vya kumsaidia kujongea. Huyu ni mtoto ana mahitaji ya ziada na gharama zake za kumtunza ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unalo jukumu la kumtunza mzazi, mama, dada mwenye mtoto yoyote mlemavu au sio kuwa mlemavu ambaye ametelekezwa, wewe unatakiwa uripoti haraka sana kwenye ofisi za ustawi wa jamii au mahakama za watoto. Na mahakama za watoto zipo nchi nzima, katika kila mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, hiyo inakaa kama mahakama ya watoto, ili watoto wakapate haki zao za kusoma. Lakini pia watoto wana haki ya kupendwa. Watoto wenye ulemavu tumeona ubaguzi na unyanyasaji ni mkubwa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuanzia kipindi hiki cha leo na vingine tuwapende watoto wenye ulemavu. Wanahisia kama watoto wengine. Lakini pia kuna mtoto mwenye ulemavu haswa eneo la afya ya akili. Hawa watoto mara nyingine hawaonekani kabisa kwenye jamii zetu. Kwa hiyo wewe jirani, sheria ya mtoto imekupa jukumu la kutoa taarifa ukiukwaji wa haki ya mtoto popote pale ulipo, na ina adhabu kwa mtu ambaye hukutoa taarifa. Una taarifa kuna mtoto amefichwa ni mwenye ulemavu, kuna mtoto ana mahitaji yoyote ya ziada, toa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambao wanapatikana katika kila kijiji na mtaa. Wao watamfikishia afisa ustawi wa jamii wa kata, wa halmashauri au mahakamani. Hivyo basi, wito kwa kina baba na kina mama, tuna jukumu la kisheria, la kikatiba, la miongozo na mikataba ya kimataifa ya kuwalinda watoto, kuwatunza watoto. Watoto wenye ulemavu wana haki kupata elimu sawa na watoto wazima.
Asante sana dada Asha Mbaruk. Naambiwa tuna dakika 2 tu, hii ni igawe dakika 1 kwa mheshimiwa hapa. Utugusie tu kidogo kuhusiana na zile mahakama zinazotembea na ufanisi wake katika kufikia watu wa makundi maalum. Dakika 1 tu.
Kwa haraka haraka, mahakama kuna katika kuhakikisha kwamba haki za watu maalum wanapata haki zao, mahakama ya Tanzania imeanzisha utaratibu wa mahakama zinazotembea ambao kwa sasa ziko katika mikoa miwili, kuna Dar es Salaam lakini kuna Mwanza. Mahakama hizo waheshimiwa mahakimu wanakwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza mashauri. Kwa hiyo mahakama imesaidia vipi? Wale watu wenye ulemavu wanafikiwa huko huko waliko mbali, mashauri yao yanasikilizwa. Lakini pia mahakama inawafikiaje hao watu mbali na mahakama zinazotembea? Kuna usikilizaji wa mashauri kwa kupitia TEHAMA. Kwa hiyo kule kule aliko yule mtu mwenye ulemavu awe ana simu, akiwa na simu yake anapewa linki, shauri anasikiliza Shauri lake. Kwa hiyo anapata haki yake. Kwa hiyo mahakama inamfikia kwa njia yote. Kwa kutembea mahakama inakwenda, mahakama inayotembea, lakini ambako haijafika mahakama inayotembea kwa kutumia TEHAMA anasikilizwa, usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao, awe na laptop, awe na simu, anasikilizwa mahali popote alipo, hata akiwa nyumbani kwake anasikilizwa.
Sana kwa Tunatarajia na ziwe nyingi zaidi na zaidi.
Na mahakama ina mpango wa kuongeza mahakama zinazotembea.
Gamaliel, sekunde 30 tu.
Sawa.
Neno lako la mwisho.
Mambo mawili. Ninafurahi kwamba tunaona dhamira ya dhati ya serikali kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Rais na timu yake. Lakini jambo la pili, tumeona mfano mzuri ambao mahakama imefanya kutengeneza mwongozo wa namna ya kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu, kikiwa kama ni chombo kimojawapo cha haki jinai. Kwa hiyo tunaomba vyombo vingine vya haki jinai kama polisi, magereza na maeneo mengine yawe na mwongozo, na maeneo mengine yote kuwepo na mwongozo ambao unaonyesha kwa unagaubaga namna gani watu wenye ulemavu watakuwa wanapata huduma au makundi haya maalum, ili kupitia hizo zitusaidie tuweze kufuatilia haki zetu kwa
Nakushukuru sana, muda wetu umeishia hapa. Hakika mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tulikuwa na magwiji humu ndani kutoka tulikuwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu Tanzania Benazita Maziku, lakini tukawa na Asha Mbaruku ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi, na tukawa na Gamaliel Mboya mtetezi wa haki za watu wenye ulemavu. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika kuzalisha kipindi hiki, nami ni Tuma Dandi. Mara nyingine, wakati mwingine, katika vipindi vingine.